Halmashauri ya Kutathmini Utendaji Kazi wa Kikosi cha Polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusu kisa ambacho kilinaswa kwenye kanda ya video ambapo maafisa wa polisi wakionekana wakimshambulia mwendeshaji gari mmoja na mwanahabari wa Shirika la Utangazaji Nchini KBC wa eneo la Nakuru ambaye alinasa kanda ya video ya kisa hicho. Kupitia taarifa, mwenyekiti wa halmashauri hiyo ANNE Makori alisema halmashauri hiyo itatoa mapendekezo yanayofaa ya utovu wa nidhamu dhidi ya maafisa wa polisi kwa Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma, Huduma ya Polisi ya Kitaifa, Tume ya Huduma ya Polisi ya Kitaifa na asasi yote husika ya serikali. Hii ndiyo kanda ya video ambayo imevutia Halmashauri ya Kutathmini Utendaji Kazi wa Idara ya Polisi IPOA.
Kwani nani alikwambia askari ananigongea gari? Unanigongea gari kwa nini?
Maafisa watatu wa polisi wakimshambulia mwenye gari mmoja katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi wakati huu wa Krismasi.
Mimi nilipoona wamesumbuana, nikaona askari amegonga gari pale mbele, pale mbele kwa bonnet, akaigonga na ile kijiti yao. Alipomgonga hiyo gari, mimi nikaona sasa hapo kuna shida, sababu huyu jamaa ametoka, amefungua mlango, ametoka. Alipofungua mlango ndio atoke, naye askari akaanza kumpigia kelele, wakazushiana, wakazushiana. Dakika ya mwisho nikaendelea kurekodi, nikaona huyo askari amekuwa too much na amekuwa violent.
Mwanahabari wa Nakuru wa Shirika la Utangazaji Nchini KBC Simon Ben katika kutekeleza majukumu yake alinasa kisa hicho kwa kamera yake. Yeye pia alionja ghadhabu ya maafisa hao wa polisi ambao walimshambulia.
Aliyekuwa anachapa ule jamaa ambaye alikuwa driver wa ile gari ya polisi aliona nikifilm na akaruka kwangu, akakuja akagonga simu yangu ikaanguka, akaanza kunigonga mimi mwenyewe, simu yangu ikachukuliwa na ikapewa madam ambaye ni base, huyu base wa hapa Nakuru, madam mwenye alikuwa mfupi, unaona huyo mwenye alikuwa anamchapa, mwenye alikuwa anauliza kwa nini unakataa, unashika askari.
Mwanahabari huyo alipata majeraha na akatibiwa kwenye hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru kabla ya kuripoti tukio hilo kwenye kituo cha polisi cha Nakuru Central. Mwanahabari huyo alipoteza simu yake kwenye shambulizi hilo. Halmashauri ya Kutathmini Utendaji Kazi wa Idara ya Polisi imeanzisha uchunguzi kuhusiana na swala hilo. Kupitia taarifa, mwenyekiti wa halmashauri hiyo ANNE Makori alisema kuwa kwenye uchunguzi wao, iwapo makosa yatapatikana au utovu zaidi wa nidhamu kubainika, halmashauri hiyo itatoa mapendekezo yanayofaa kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, Tume ya Huduma ya Polisi ya Kitaifa au asasi yoyote husika ya serikali ili hatua zifaazo zichukuliwe.
Anagonga gari. Amegonga gari. Hebu chukua hiyo video.